Kutoa shukrani za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kupitisha mradi huu wa kuboresha elimu ya sekondari ambao thamani yake ni dola za Kimarekani milioni 500, ambayo ni takriban na fedha za Kitanzania trilioni 1 na bilioni 300. Mradi huu ni muhimu sana kwa nchi yetu ya Tanzania ambayo kama tunavyofahamu serikali ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli ilipoingia madarakani ilianza kutekeleza elimu bila malipo. Kwa hiyo tunafahamu kwamba utekelezaji wa elimu bila malipo unafanyika kwa shule kuanzia shule za awali, shule za msingi na sekondari. Mradi huu ni muhimu sana kwa serikali katika kuhakikisha kwamba tunaboresha elimu yetu ya sekondari na kuwa na miundombinu ya kutosha ya kuweza kuwapokea wanafunzi ambao watatokana na elimu bila malipo. Lakini tunafahamu pia Watanzania kwamba katika kipindi cha miaka 4 ukiangalia hata utekelezaji wa shughuli za elimu tumejikita sana katika kutengeneza miundombinu kwa sababu mwitikio wa elimu bila malipo ulikuwa ni mkubwa. Kwa hiyo katika ngazi zote tulikuwa na ongezeko kubwa na kazi kubwa imefanyika ya kujenga madarasa, mabweni, maabara katika kuitikia huo mwito. Sasa huu mradi ambao Benki ya Dunia imeupitisha unajikita zaidi katika kuboresha elimu. Kwa hiyo tutajikita katika kwanza mafunzo ya walimu kazini, tutaimarisha kuhakikisha kwamba walimu wetu wanakuwa na ujuzi na stadi ambazo zinaendana na wakati wa sasa ili waweze kufundisha vizuri zaidi. Lakini pia tunafahamu sasa hivi ni dunia ya teknolojia. Shule zetu bado kwenye mfumo wa teknolojia ziko nyuma. Kwa hiyo katika sehemu ya mradi huu nataka kuanzisha mafunzo ya dijitali kwa wanafunzi wetu wa sekondari, lakini pia na walimu. Tumeshaanza kwenye vyuo vya walimu, lakini sasa tunataka ishuke. Kuna walimu wengi ambao tumeshawaandaa wapo, lakini tulikuwa hatujawa na mazingira wezeshi kwenye shule za sekondari. Kwa hiyo sehemu ya fedha hizi zitakwenda kuanzisha kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo ya katika mfumo wa kidijitali katika shule zetu za sekondari. Lakini kubwa zaidi pia tunamwangalia kwa jicho la kipekee mtoto wa kike. Tunataka kuhakikisha kwamba mtoto wa kike tunamuondolea vikwazo ambavyo vilikuwa vinasababisha asiweze kumaliza shule kwa sababu mbalimbali. Na tutamuondolea vikwazo kwanza kwa kuhakikisha kwanza tunatengeneza mazingira rafiki na mazingira salama shuleni kwa mtoto wa kike. Na kupitia mradi huu tunaenda kuimarisha utoaji wa ushauri nasaha ili wale wanafunzi ambao pengine wanakuwa na changamoto aidha za kifamilia au zinazotokana na kijamii au hata wakati mwingine zinazotokana na mazingira ya shule. Kwa tunataka tutengeneze mazingira ambayo mwanafunzi akiwa na changamoto yoyote ile, inatokana na familia, inatokana na jamii, inatokana na shuleni, awe na mahali pa kusemea ili serikali iweze kuchukua hatua. Lakini tumeona watoto wa kike wamekuwa wakipata vikwazo kutokana na umbali ambao wamekuwa wakihitajika kwenda kufikia shule, na wakati mwingine sasa wanapata changamoto wanapokuwa njiani kwenda shuleni au kurudi shuleni. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunakwenda kujenga shule za kwa ajili ya watoto wa kike, shule ambazo zitakuwa ni za bweni, ili wale wanafunzi ambao kufika kwao shuleni mazingira walionayo, shule ziko mbali na mazingira wanayoishi, basi wakakae kwenye shule za bweni, wakienda shuleni wanasoma mpaka wakati wa likizo wanarudi. Lakini pia kama nilivyosema, kwa sababu lengo ni kuboresha elimu ya sekondari, kuhakikisha kwamba shule ambazo zina msongamano tunapunguza, tutakwenda kujenga shule za sekondari katika kila halmashauri ili kuhakikisha kwamba shule zinakuwa karibu na wanafunzi walipo. Kwa hiyo sambamba na kuwa na shule maalum za watoto wa kike, lakini pia mradi huu unawanufaisha watoto wote wa kike na wa kiume. Kwa hiyo na wenyewe pia watanufaika kutokana na shule ambazo zitajengwa, watanufaika kutokana na mafunzo ya kidijitali ambayo tunaanzisha sekondari, watanufaika kwa sababu walimu wao watakuwa wamepata mafunzo. Tunaamini kwamba walimu wakipata mafunzo kazini wataweza kufundisha vizuri. Kwa hiyo kwa kweli nirudie kutoa shukrani za dhati kwa Benki ya Dunia kwa kuona umuhimu wa huu mradi, na mradi huu utakwenda kunufaisha wanafunzi takriban milioni 6 ambao watakuwa ni beneficiary wa huu mradi. Kwa hiyo si kitu kidogo. Kwa hiyo naomba tu Watanzania tuendelee kushirikiana na serikali na tushirikiane na Wizara ya Elimu Katika kuhakikisha kwamba kama kuna mambo ambayo wanataka kutushauri, kwa sababu lengo letu ni kuboresha elimu na tunafahamu kwamba tumepewa dhamana ya kuongoza, lakini Watanzania wana mambo ambayo wangependa kuyaona, na sisi tuko tayari kupokea maoni ya wadau ili tuhakikishe kwamba kile ambacho tunakiongoza kinaendana na matakwa ya Watanzania. Kwa hiyo kwa kweli Watanzania mahali popote, bila kujali kama uko kwenye sekta binafsi, uko kwenye sekta ya umma, au ni mtu tu kama wewe Mtanzania umejisikia una jambo lolote la kushauri kwenye hii elimu, hasa elimu ya sekondari hapa tunapoanza kutekeleza huu mradi, basi tuko tayari kupokea ushauri. Na kabla ya kuanza kutekeleza mradi, tunapanga kuwa na mkutano na wadau ili tuwafahamishe vizuri mradi huu unahusu nini, tuwafahamishe kuhusiana na malengo ya mradi, matokeo ya mradi, na tuweze kupata hata na maoni yao tunapoanza kutekeleza, kwa kuzingatia andiko la mradi ambalo tulikuwa nalo, basi tuweze kuzingatia maoni na ushauri yao. Ni bahati mbaya kwamba sasa hivi tuna tatizo hili la ugonjwa wa homa kali ya mapafu, COVID-19, corona inasumbua duniani kote, lakini isingekuwa hiyo mimi ningemwelekeza katibu mkuu wangu aite tu mkutano, kwa sababu kwa kweli mradi huu tulikuwa tunausubiri na sasa tuko kikazi zaidi, tunataka kuanza kutekeleza ili Watanzania waweze kunufaika na matunda ambayo serikali ilikaa ikaandika mradi na Benki ya Dunia imeupitisha. Kwa hiyo nashukuru sana kwa maono ambayo viongozi wetu wa nchi wameendelea kuwa nayo, wanatuongoza, lakini tunawashukuru wale ambao wameupitisha huu mradi kwa sababu ni kitu ambacho tumekuwa tukikisubiri kwa muda mrefu.
Asante sana. Mambo zungumza sasa tu corona. Waanze watu jua corona.